Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kabla sijasema, na nimtakie rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Kabla sijasema jitambulisho, naitwa Mwaipopo, ni mhubiri, nimeambatana na Sheikh Abubakar Kada na yeye atazungumza.
Naam.
Ni mhubiri mkongwe toka wakati wa Khidmat Dawati Islamia pale Mwembe Chai na maeneo mengine, amefanya kazi Nairobi, maeneo mengi kweli, alhamdulillah, nchi ikafanya kazi kubwa Mwenyezi Mungu, na watu wamemjua Mungu na kujua haki kwa kupitia maneno yake aliyokuwa akinukuu ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa tutazungumza mambo mawili, lakini nitaanza na hili ni kubwa sana. Tumekuwa tukiona YouTube mbalimbali zikitokea Kenya kwa mtu mmoja anajitambulisha kwa jina anaitwa Ismaili Saidi, lakini jina la Kikristo anaitwa Isaka. Japo akiitwa Isaka anasema sio jina lake, yeye anatakiwa aitwe Ismaili. Bwana Ismaili anasema yeye alikuwa Mumias, ametaja maeneo mengi, kwa bahati mbaya sio mwenyeji sana hayo maeneo aliyotaja. Huyu bwana amekuwa akizungumza kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu. Naomba Watanzania mnisikilize. Anasema Qur'ani si maneno ya Mungu, yana kasoro. Anasema yeye alikuwa ni shekhe, amesoma Mombasa, then baada ya hapo akaamua kuwa Mkristo. Na anasema Muhammad utume wake una mashaka. Kaeleza mambo mengi sana ndani ya dokumentari zake na ninazo kwenye simu hapa. Lakini niseme neno moja, yeye kuwa Mkristo wala sisi hatuguswi na hilo. Anayo hiari ya kikatiba kwa sababu nchi yetu sio Islamic State. La pili, hatuna sababu ya kumlazimisha kubaki katika dini kwa sababu Mungu mwenyewe ameshasema hakuna kukalaishana katika dini. Lakini tunachotaka kukisema sisi hapa kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hatuamini mmoja wenu ninyi Waislamu mpaka mimi anipende mimi Nabii Muhammad kuliko mke wake, kuliko watoto wake, kuliko mali yake, kuliko hata nafsi yake. La kwanza. Kwa sisi wafuasi wa Mtume hatuwezi kukubali useme Muhammad sio mtume wa Mungu, na kile kitabu alichopewa na Mungu ambayo ni Qur'an tukufu tukubaliane kwamba si maneno ya Mungu. Hatuwezi. Binafsi nimeweza kumzungumza sana kwenye chaneli yangu, tukajibizana naye sana, nikaomba aje Tanzania tufanye munakasha, na nikawataka Waislamu wasapoti kwa sababu kufanya mjadala kwa Tanzania ni gharama. Yule bwana baadaye akasema mimi siji, lakini ukweli ni huu. Baadaye akanituhumu akasema, Mwaipopo una jazba. Kwa nini unapatwa jazba sana unapoongea na mimi? Na mimi nataka nimjibu. Jazba lazima niwe nayo kwa ushahidi wa Qur'ani. Qur'ani sura 48 aya 29. Mungu anasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walioko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakali sana kwa makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja wakitafuta radhi na fadhila za Mungu. Kwa sifa ya kwanza ya wafuasi wa Mtume Muhammad ni kuhurumiana na ni wakali kwa makafiri. Kafiri ni yule anayekataa haki, anakataa kwa kiburi tu, kama vile Timotheo au Bwana Ismaili. Sasa basi akaenda mbali akatengeneza propaganda ili ionekane kwamba sisi tuna nia ya kutaka kumzuru. Amezungumza maneno kwamba oh, mnataka kunizuru, lakini kasema Timotheo, kama unamkumbuka, tulishawahi kufanya naye mjadala Nairobi, Isili. Na Isili ni eneo la Wasomali, hakuna mtu aliyemzuru. Tulifanya naye mjadala Bwana Chaka Mombasa. Mombasa hakuna mtu aliwazuru. Sasa hoja yetu ni kwamba hatuwezi kuona Qur'ani inapondwa, inakanyagwa, alafu sisi tukawa kimya tukasema ni kweli tunampenda Mungu na mtume, tutakuwa tumpendi. Yaani ni sawa mimi nikukuta unamzalilisha baba yangu huko barabarani, baba yangu tu aliyenizaa, sio mtume wala swahaba, unambomoa, mimi nitakuvaa. Yaani sitokubali, nitakujibu tu. Itakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumesema hatutokuwa tayari kuona mchezo huu unafanywa na Bwana Timotheo wadanganye wa Kristo kwamba ulikuwa shekhi ni muongo na huna hata aya moja inayothibitisha Qur'ani sio maneno ya Mungu. Tukakaa, tulikuwa tumeandaa mkutano, baadaye tukaahirisha, lakini tukakaa jana tumekubaliana bora mkutano ufanyike, na unafanyika kwa makusudi ili kutoa elimu kwa watu, kwa sababu tumeona kila mtu akiwa Mkristo anasema alitoka kwenye Uislamu baada ya kuona Uislamu ni uchawi, Uislamu uko hivi, yani kila mmoja anasema lake.
Sasa tumeandaa mkutano huu na tunaendelea kuandaa. Tutaufanya kwenye hoteli ya Starlight Hoteli kwa uwezo wa Mungu. Starlight Hoteli iko Mnazi Mmoja. Tutachukua ukumbi huko pale chini, ni mzuri, mkumbi wa kisasa, uko full AC. Tarehe ya mkutano tutakuja tutatangaza hapa hapa kesho kutwa. Kesho kutwa tutakuja tuongea vyombo hivi vya habari, tutawatangazia. Lakini kwamba mkutano upo na kwa uwezo wa Mungu tutaufanya, na Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu wanaomba waje mle. Mada kubwa, je, Qur'ani na Biblia kipi kitabu cha kweli? Kipi kina maneno ya Mungu? Kipi kimetiwa mikono? Kipi kina kasoro? Hiyo ndiyo mada. Tutaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hiyo ndiyo mada. Sitaki kusema yote kwa haya, na nataka nimwachie na ndugu yangu Kada atazungumza na yeye yake kuhusu Qur'ani na umuhimu wa mkutano huu. Sasa basi tunachosema kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, kuandaa mkutano gharama yake ni kubwa. Kule Diamond ukumbi kuupata ule mkubwa ni milioni 17, 19. Ukumbi tu. Tumekimbia gharama. Tumekuja ukumbi mdogo ni milioni 2,400,000. Ukumbi mdogo wa Starlight hoteli ndogo ya milioni 2,400,000. Milioni 2,400,000 hiyo ni kupata ukumbi, bado hatujaweka meza, hatujaweka viti. Bado tunahitaji tupate vyombo, tunahitaji tupate matangazo, tunahitaji kuweka mabando kwenye ma YouTube yetu ili tuweze kufikia mkutano wetu. Tumefanya mahesabu jana, valuation kwa ukumbi mdogo imekosti shilingi milioni 8,600,000. Milioni 8,600,000. Sisi ni maskini, kazi yetu ni kusema, na tunasema kwa ajili ya kumnusuru Mtume na kwa ajili ya kuipromote Qur'an. Na haiwezekani tuseme tunampenda Mtume alafu pale anapozalilishwa sisi tukae kimya. Na naamini si kila mtu anaweza kajibu au kila mtu anaweza kufanya mijadala. Kila watu na pala pake. Sisi tumesomea masuala ya mijadala, wako wanavioni kazi yao ni kufundisha Qur'an na Sunna misikitini, wako mashehe kazi yake ni kutoa fatwa za kidini. Huu ndio Uislamu, lakini sote tumelenga kutangaza dini. Kwa hiyo tunaomba kama kuna Muislamu atakuwa tayari kusapoti, anaweza akasapoti kwa namba zetu za simu ziko hapo, anaweza akasapoti. Na yule ataona kwamba yeye ni bora asisapoti, asubiri watu wakienda kucheza mpira wachangie, ahlani wasalani. Au akiona wasanii wanaimba akawatunze, ahlani wasalani. Lakini tujue kwamba maisha ni kubahatisha, kufa ni lazima. Tukitaka tusipende, tukitaka tusikubali, kufa ni lazima na tutakufa. Na haya yote tunayofanya hapa duniani tutayakuta mbele ya Mungu. Kwa sababu ingia akilini mtu una pesa Muislamu, Mtume anazalilishwa na mtu anasema alikuwa Muislamu, tushindwe kwenda kujibu hoja katika vyombo vya kimatangazo, tushindwe kwenda kujibu hoja, kufanya mikutano midahalo. Na hii yote kwa sababu Waislamu tumeacha kutangaza dini. Ndio maana watu wanajitokeza waongo, wanasema walikuwa ni mashehe. Sisi kwetu tutaeleza vizuri mambo ya Timotheo, ya huyo anayejiita Ismail Saidi. Kwanza ni muongo, hakuwa imamu. Hakuna duniani Waislamu wanaweza kuweka imamu zuzu, hakuna. Imamu ni mtu mwenye elimu ya dini. Tutamuuliza pili, umesomea chuo gani? Huyu Bwana Ismaili, na hapa Tanzania tuna mtu anaitwa Daniel Mwankemwa. Marekani sasa hivi amekwenda bwana mmoja anaitwa Chaka, unamjua Chaka?
Naam.
Sasa hivi yuko Marekani, yana mtukania Mungu na mtume, yuko State of America. Kwa hiyo hawa wote tutawajibu. Tutawajibu, na hatuna chuki na Wakristo wala na Ukristo. Na wala kazi ya Uislamu sio kuwachukia Wakristo, ila wao ndio watupendi. Na Mungu ndio amesema watakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi mfuate mila yao. Sisi hatufuati mila ya Kiyahudi wala ya Kikristo. Tutafuata mila ya baba yetu Ibrahimu ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo hili ni lazima tulizungumze na tuseme, na Waislamu wote jitokezeni siku hiyo inshallah biidhnillah kwenye hoteli ya Starlight Hoteli kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni. Siku na tarehe tutaitoa kesho kutwa hapa hapa. Lakini tunachosema yoyote Muislamu anayeguswa na hili achangie. Kama kuna mtu anaweza akasponsor, na sio lazima utupe pesa sisi, kwa kuondoa wasiwasi. Sasa mtu asije akaona kwamba ile jambo tulifanya kama mtaji kwetu. Kila mmoja na uwezo wake kufikiri. Tupigie simu, tukupelekee, tukupe namba za watu wa Starlight Hoteli, uongee na mmiliki wa hoteli, utulipie pale. Sisi kazi yetu kwenda kusema tu basi. Atakwambia lipa hiki, lipa hiki, lipa hiki basi. La pili, tutakupa namba za makameramani wetu hawa wenye YouTube zote za Kiislamu, uzungumze nao, waulize jamani, kuweka bando ya kurusha live siku ya mkutano wa mdahalo, kila mtu bei gani? Kwa sababu unapotuona hapa kuna bando inawekwa kule ni pesa. Umeelewa Sheikh?
Hawa watu hawezi wakaja, ni kweli wanafanya kazi ya Mungu na ni YouTube za kidini, lakini kuna vitu nao lazima tuwachangie. Kanunua kamera kwa gharama yake, kanunua stand kwa gharama yake, basi hata kumwekea bando ili Waislamu duniani waone.
Sahihi.
Basi utatupa, tutakupa namba za waandishi wetu hao wote, uwaulize wao ni taaluma yao, jamani bando ni bei gani? Watakwambia jamani, hili bando mtuone live vizuri ni $100, $50, $100. Wao hiyo ni taaluma yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji sisi tupate vitendea kazi. Kama kuna Muislamu yupo anaweza kutusaidia. Jambo la pili na la tatu, kumekuwa na mazungumzo sana kuhusu mafuta. Ili nalo napenda nilizungumze kwa sababu watu wameanza kukufuru sasa kupitia haya mafuta.
Naam.
Mafuta haya ni mafuta ya zaituni. Zaituni ziko aina nyingi, nataka niwaeleze leo Waislamu wajue. Kuna zaituni ambayo inaitwa olive oil. Olive oil inatoka Spain na Italy. Ni yale mafuta wanakula watu wenye cholesterol. Yapo maeneo mengi sana. Sasa hii ni zaituni original. Napenda niwe mkweli na mtu kama anahitaji anaweza kaona. Hii ni zaituni original. Zaituni hii anatuletea Mwarabu mmoja kutoka Yemen. Na anakuja na hii na asali yake. Asali ya Yemen ni nusu lita ni shilingi 150,000. Na kama utasema hata wewe nitafute nitakupeleka ilipo na utaiona asali hiyo, ambao ndio wanaisifu kuwa ni dawa kubwa. Sasa maskini kama mimi siwezi kula asali ile wala siwezi kuitumia, nitakula asali ya Tabora ambayo imejaa nicotine. Lakini asali pure ambayo very very expensive ni asali ya Yemen. Wanakula matajiri wa Kiarabu, wa Kihindi, wa Kiafrika, wa Kizungu wanakula. Sasa hata haya mafuta yako aina nyingi, Sheikh. Sasa hii ni zeti original aliyoitaja Mungu ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani surati Tin na katika Qur'ani surati Nuru sura 24 aya 35. Mungu akasema ni nuru juu ya nuru. Mafuta haya kama wale wenye maradhi ya sihiri, uchawi, na watu wajue maisha yetu yanaharibiwa na washirikina. Mungu aharibu maisha ya mtu. Watu wengi wanafikiri kwamba Mungu ndio anaharibu maisha. Wachawi, mashetani ndio wanaharibu maisha ya watu, wanatupa maradhi, wanakuwa kijicho cha husda. Mtu anaweza kukuvurugia maisha tu. Sasa dalili zake zikoje? Mtu unaweza kuwa unapata maradhi yasiyotibika. Yaani kila wakati unaumwa. Unaweza ukajikuta kila unalofanya haliendi. Una pesa haifanyi kazi yoyote, wenzako wanajenga wewe ujengi. Ukitafuta kazi upati kazi. Ukisimama sehemu watu wanakuona kama umebeba kinyesi. Unaona? Yaani hayo ni mambo ya nuksi, ya kijicho, ya husda. Mpaka unaishia kwenda kupiga ramli, sijui hebu niangalizie hapo. Acha ushirikina, ramli ni sehemu ya shirki. Ni dhambi na ni dhuluma kubwa kutaka kujua ghaibu ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Swala la kuugua, hata mitume aliugua. Sasa mafuta hayo utakapoyapata, kazi yake kubwa ni kupaka asubuhi na jioni. Na dalili zake nyingine unaweza kusikia kama vitu vinatembea mwilini, watoto wa kike kutokuolewa, kijana unashindwa kuoa, ukitaka kuoa mambo yanaharibika. Kuna wengine anakuambia anashindwa hata kufanya tendo la ndoa. Anapokuwa mbali na mkewe anasikia hisia tendo la ndoa. Akiwa karibu tu na mkewe ile hisia inakwisha kabisa. Ujue kwamba wewe una tatizo la shetani wa mahaba. Kwa hiyo utakapopata mafuta yatakusaidia sana. Tumekuwa tunasafirisha Omani, Dubai, duniani. Na labda niwaambie sisi hatuuzi mafuta. Tunatoa mafuta kama tiba. Kwa hiyo usije ukasema mafuta bei gani? Chupa moja hii ni shilingi 20,000. Kama una 5,000 wewe kachukue hizo nani olive oil. Hii utaiacha. Kwa hiyo hii ni 20. Na kuna mtu anaweza akapaka chupa moja tu na akapona. Inategemea ameathirika kwa kiwango gani. Mwingine anaweza akatumia hata chupa tatu, chupa mbili, chupa nne, inategemea. Kwa ndio maana tukasema ili mtu tuweze kumpatia atupigie simu tuweze kumsaidia. Sasa kwa sababu leo tuna mambo mawili, sitozungumza sana kuhusu mafuta. Kama mtu atakayehitaji anaweza akatupigia simu. Ninaye shekhi wangu Abubakar Kada, tulikuwa naye Nairobi, tumezunguka naye maeneo mengi sana. Hebu nimpe fursa na yeye aweze kusema na wasikilizaji mumsikilize. Huyu ni mhubiri mkongwe. Karibu Sheikh.